Umejileta mwenyewe.
Mwanangu.
Umesikia tukiongea ukiwa kule ukilala kuhusu hiyo mambo.
Ni kweli kabisa babangu, ni kweli.
Umekuwa kabla tujaendelea, umekuwa salama?
Mimi niko salama kabisa, hata sijui nyinyi na nyumbani huko.
Huko pia sisi tuko freshi. Tulisema tukuje na tukaongea na kijana wako. Na alifurahia kutukaribisha. Lakini sasa shida kubwa ni alituambia tukuje na nyumba imetayarishwa tukuje tuingie. Lakini tena tukifika hapa anatuambia tena tulipe deposit.
Mbali na yule pasta anayekaa hapa tayari.
Kuja wengine hawa wageni.
Wageni wengine tena.
Kwani sisi utukumbuki?
Mimi nilikwambia kwa hapa kutakuja wageni
Mwanangu, huna ujualo wewe. Ukiondoka ukienda kazini ninayeyaona ni mimi. Niulize ni mimi niwaambie. Usiku wa manane, karibu saa 8 usiku. Mkaza mwanangu utampata pembe ya nyumba na pasta. Wasikia? Narudi nyumbani mimi na kusononeka, naenda kulala. Mali yangu ilienda na kulia. Eh? Wakati wa kufuliwa nguo zako zenyewe mpaka beseni 4 za pasta ziishe.
Hii ndio udaku sasa napenda.
Wasikia hayo maneno?
Wasikia yale mapovu machafu
Nikwambia
Hii sasa ndio udaku napenda.
machafu.
huyo pasta mimi nawaambia huyo pasta.
Wasikia yale mapovu machafu machafu ya kubakia kwa nguo za pasta. Eh? Ndio unayofuliwa wewe mwanangu, ndio ukaona nguo zako hazing'ari.
Huyu mama ni mzabizabina huyu.
Juzi nilimshuhudia mimi mwenyewe ameletewa rundo la mayai
Mzabizabina.
Huyu mama ni mzabizabina
mwanangu na tomato.
Hebu ngoja,
mgonganishi.
Watengeneze kibanda.
ni mzabibu.
Mzabina Zabina, hebu ngoja.
Wasikia?
Wewe unajua hii story huu ni mama yako na huyu mama
Huyu mama ni mgonganishi huyu.
Anaongea
Hata
Sigonganishi.
ukweli. Huyu mama hawezi ongea
kwa nini hukwenda kwako wewe
Na
uongo.
mama?
naapa mpaka mbele ya Mwenyezi
Huyu
Mbele ya Mwenyezi
Mungu, naapa.
hawezi ongea uongo.
Mungu.
Huyu mwanamke venye yuko, sikize.
Mwanangu, paper bag imejazwa hivi mayai. Huyu nyingine imejazwa tomato. Mafuta ni yale ya kile kijichupa cha mafuta kile cha
Saa nyingine naona keki, yo ati oh nimeleta.
Si huyu ndo
23.
Saa nyingine naona keki
amenunua ameleta ka.
Chaja na pasta.
zime
Mwanangu hayuko, yuko kazini. Hata kwani akija atakuta nini?
wamesema wametoka birthday. Eh?
Mzabizabina sana huyu.
Hakuti chochote.
Umesema watoka birthday na poa keki mimi naambia mimi sili keki.
Siletewi yai, siletewi
Lakini waulize.
Hizi makeki za birthday ni makeki gani?
chakula.
Eh?
Zaliwa huko.
We Zabi Zabina, nikuulize swali, nikuulize swali.
Kuna keki zinazokuja. Eh.
Huyu mama ni mgonganishi huyu.
Mtu akikuletea mayai boil, hiyo ni present.
Ah, wewe umleta kwa ajili gani?
Baba, kwaja vitu vingi, keki,
Kwa ajili gani?
Kwani hiyo keki ndio nini?
keki mpaka za gorofa.
Mako ukikatia demu unampelekea mayai boil.
Kama ambaye ana hali huyu ana happy birthday yake.
Mimi hata ninashangaa.
Eh? Kama siku ya kuzaliwa kwake kumefika na kwamba keki pake na gorofa.
Huyu mama huyu. Huyu mama ni mgonganishi, huyu mama huyu mzabizabina, huyu mwanamke.
Maana sivyo huyu mwanamke
Nampenda
Huko vipi
Wewe ni
kabisa.
wewe?
muongo.
Mbona uendi kwako?
Tena
si uongo.
Wewe ni
nikisema
Sasa
muongo.
wasema hujui kama mwanao ni tichi,
kilichokuweka hapa ni umbea.
Wewe ni muongo.
sijui tichi, sijui
Ah, wewe ni
Nakuuliza,
kutachi huyu
muongo.
kilichokuweka hapa ni umbea.
Mwanawe alikutichi.
Ah, huyu unaona
Mama Hamisi.
mtoto, yani mtoto wangu alimfanya vibaya huyu.
huyu analipiza, anafanya revenge sasa.
Sasa yeye yuko kama ambaye
Si ndio? Si ndio? Umesahau.
Unaona sasa, unaona
Umesahau.
yarudia kile kisasi.
Umesahau.
Sasa
wa revenge
Nakwambia
wanaambia kwa
bwana.
nini saliti?
kizungu.
Mama Hamisi.
Kwa hiyo warudia revenge, si ndio?
Si mimi saliti.
Mama Hamisi.
We mama's boy tulia.
Birthday yako ni month gani?
Unaona?
Mama's boy tulia.
Wewe but
Januari.
January.
una birthday za Jumamosi, Jumamosi kila Jumamosi ni birthday.
When
Shida yako ukionanga mama yako unaanzanga kukuwa ni kama sijui nini.
Eh? Nimetoka birthday sijui kwa mtu nani? Nimetoka birthday sijui kwa kina nani.
Hata sio hivyo babangu.
Sasa
Birthday
Huyu yuwatwa maneno na
nikuulize.
hizo ni birthday gani?
huyu mamake huyu.
nikuulize wewe, si unajua birthday
Ona, wacha kudekeza huu mtu.
Huyu yuwatwa maneno na huyu mwanamke huyu, hata
ya Mama Hamisi?
Mimi
sijui
Ulifanya
Wacha
mbona na
Baba, niliona na macho yangu
kudekeza huu mtu.
mimi huwa
birthday tatu, si amesema birthday yake ni January.
mawili baba, si kwamba namuonea mkaza mwanangu.
no. Kwa mwaka huyu mwanangu.
Eh?
Wacha nikuambie kitu moja.
Birthday. Kila birthday simpiti, birthday zote yeye yuko mbio.
Wacha kudekeza huu mtu ni mkubwa. Ukimdekeza anaanza kukua ni kama nini, mama's boy.
Asimdekezi.
Makeki, eti makeki eti mtoka kwa hiyo birthday hiyo keki hayo.
Haya haya, sawa makeki. Wewe ulimfanyia nini siku ya birthday yake?
Sijui nini. Mimi sili keki. Eh?
Wewe ulimfanyia nini siku ya birthday yake?
Lile jimbi lako kubwa jekundu waliona?
Kuku wangu huyo aliniambia kwamba kuku ameibiwa sijui nisikie kelele usiku.
Waliona. Alichinjiwa pasta mwanangu, life mimi mwenyewe nikiona.
Wasikia Manuel, wasikia hayo maneno.
Manyoya yako pale shimoni.
Lakini wewe unapenda
Huyu
Eh?
sukari na
mwanamke
Unaona?
chumvi.
yuwapenda umbea.
Unaona? Unaona?
Niliona baba,
Huyu
Zabibu
niliona.
anataka nini?
zabibu. Unaona?
Ni vile nimefunga wewe mama, ningekufanya kazi.
Hapana, waambie ule ukweli ndio saumu yako
Hakuna cha kufanya kazi wala
Wewe
Nikuulize sawa.
itakwenda kwa Mungu.
mwanamke mgonganishi wewe.
ongea ukweli eh.
Hapo ulikuja fuata nini hapa?
Sawa.
Ongea ukweli.
Nikuulize mama Hamisi.
Hapo ulikuja fuata nini hapa?
Nimesikia mwampatabu huyu kijana wa watu ambaye hayajui haya maneno yenu, mwampatabu
Tabu gani? Hapo
Mwelezee,
kumpitisha
ulikuja fanya nini hapo
mwelezee.
huku na huku.
mwanamke mgonganishi?
Mbona msimwambie ukweli? Ni kweli bwanangu alienda na wanawake na mimi nalipizia.
Pana
Mama na huyu mama huyu
mbona ni kitu mbona
Mkamwambia ule ukweli huyu
mgonganishi
inakuwa hivyo eh?
mkamweka wazi jamani.
huyu
Hiyo ni kitu ambayo hiyo
Eh?
mzabizabina kisirani.
haiwezekani. Huyu mwanamke mimi nawaambia huyu mwanamke mwanamke anataka kuniua mimi, anataka
Basi mjue huyu hamumuwezi. Mwasema siri ni zenu, lakini yeye
Haya.
angalia, anataka aniue abaki na pasta huyu.
atajua kwa sababu huyu anatembea na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Nimsikia mambo yake. Anataka kuniua mimi abaki na pasta, nayo haitawezekani.
Awe pasta na yeye ni Muislamu.
Nikuulize.
Ama zangu ama za huyo pasta sasa.
Yeye ni Muislamu.
Wewe unajua wewe huu mtu upenda ndo
Nimesema ama zangu
Yaani nyinyi
naona nakwambia, ndo maana nakwambia Unapenda kudekeza huyu kijana.
ama za huyo pasta.
Hata simdekezi.
Ngoja we nyamaza.
Hizo ni vitu ambazo sisi
Mimi naishi hapa na mkaza mwanangu.
Sikia. Ndo nasemaje?
Mkaza mwanao ni nani? Ungenisingizia maneno yote.
Na nampenda mtoto wa kike huyu, lakini yeye mwenyewe tu amenichukia.
Mimi sitaki hata unipende kwa ufisadi huo.
Unaona?
Hapendi.
Kwa sababu alikusoma rada zako zote. Unaona, mimi nikwambia hapa nimekuwekea CCTV.
Kwa sababu kila njia anayokwenda
Wewe si uliona sasa?
CCTV imeonyesha.
Umeona sasa? Si umeona sasa umenaswa. Unaona sasa umenaswa.
So CCTV.
CCTV ni huyu.
Unaona umenaswa.
Nakuuliza CCTV.
Tena basi huyo ni huyo na ni umheshimu huyo.
Nikuulize.
Sana.
CCTV, osha lenses za kamera yako.
Kuna vitu Kuna vitu kama hiyo.
Uache kusema information.
Wewe
Jambo la kweli kabisa.
Unasema ako na wivu juu ya kenye
Sijaonea Nakupenda mkaza mwanangu.
Yeye anafanya revenge.
Anafanya revenge.
Ananifanyia mimi revenge. Kwa nini?
Anafanya revenge.
Mimi si mtu wa kufanya revenge. Usinifanyie mimi revenge. Kwa nini unataka kunifanyia?
Anakufanyia revenge.
Lakini
Unataka leo yule pasta
Wewe sikiliza maneno ya huyu tu.
Huyu anaongea ukweli, hawezi ongea neno.
Hata huwezi uongee. Kwa nini?
Huyu mtu nini nasumbanga huyu mtu John?
Sema ukweli mama, mimi nakuomba tu
Kama anafanya revenge inamaanisha kila kitu ulimfanyia ukijua, si ndio?
Sema ukweli. Sema ukweli.
Useme ukweli.
Sema ukweli.
Okay, sawa. Mama Miss.
Mwache naongea ukweli.
Sawa.
Ongea ukweli.
Tupe ukweli.
Mimi nimekupa ruhusa, sema ukweli.
Mimi hayo mambo yote ambayo ongea mimi hata siyajui, sijui kama sijui kuna kuku jimbi, sijui nilichinja, sijui makeki.
Kuku wangu walienda wapi?
Na sasa si umesema
Kwa sababu ya kuku wangu wewe. Kuku wangu walienda wapi?
Huyu mtu Sikia.
Huyu kuku eti huyu amempikia pasta.
Sikia.
Wewe atakuja mtapika.
Tangu lini?
Huyo pasta wako kwanza.
Kuku wangu.
Huyu mtu anakuwa na kichwa mzuri John.
Anachukuaje kuku wangu amchinjie? Mimi kuku mkubwa nilikwenda
Mandire ujeru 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 nene haha, si ukoroge yuyu.
Ngoja.
Akachinjwa pasta.
We, unaweza tupia
Pasta mwenyewe hayupo.
hii udaku.
Naenda mpaka kwa mzee wa mtaani nawaambia kwamba vijana wameniibia kuku wangu, kumbe kuku mke wangu umemchinjia pasta.
Ujeri no nene.
Eh? Unaona?
Wewe sikiliza maneno ya
Huyo aende huko kwenye Sunday.
Huyu mtu ni mama
Kanyagi. Hapa itakuwa mande hapa.
Mbona ukionanga mama yako ndio unaanza kupandwa na nini? Wakati kwa hivyo unapigangwa na huyu mama Miss.
Hizo ni siri huyu.
Wewe upigwa. Juu tukiwa hapa na mama Miss ulikuwa umenyamaza tu unaongea kwa upole. Mama yako akiingia sawa mpe oya basi.
Ni moto.
Sawa.
Kwenye mbele za watu kama hivi ndio unaweza kumsomea huyu na kasikia huyu.
Sawa sawa basi. Tumpe nafasi ajitetee.
Ajitetee huyu.
Sio mpe nafasi.
Akitaka kujitetea amuondoe huyu pasta wake. Maneno
Haya, mambo yenye CCTV anasema ni ukweli.
Uongo. Wajua huu mwanamke miwani kweli. Kusema tu kweli. Tena tangu kitambo huyu mama. Sasa yuwafanya haya maneno yote ili huyu anichukie, anifukuze. Na hawezi kunifukuza kwa taarifa yako mama, maana hapa ni kwangu.
Huyu pasta ni wa nini?
Umenielewa?
Sitaki ufukuzwe.
Kama wewe ile mara ya kwanza venye uliambiwa uondoke, hutaki kuondoka kwa sababu umekitishwa na umbea hapa.
Nani alimwambia aondoke?
Sikiza.
Ni nani alionifukuza?
Utaenda wewe, si ulikuja kutoka kijijini wewe?
Huyu mama
Walionifuata ni kina nani?
Ulikuja ona tayari mambo yalikuwa yamekuwa tayari.
Huyu mama mimi nilimpatia nyumba.
Wewe utaenda.
Nani?
Ile nyumba ya yule mwanamke yule kamfukuza.
Kama umbea ndio umekuketisha hapa, utaenda mama.
Nilimpatia mamangu ile nyumba na nimemnunulia gari.
Nyumba ipi?
Huyu ana gari yake.
Wajua kuendesha gari.
Bali si dereva niko naye.
Kwani gari inaendeshwa na nini?
Wajua kuendesha gari.
Gani? Kifagio.
Kwani gari inaendeshwa na nini? Si gari
Ama-
Labda
Kuna gari hapa mama Miss.
Mimi hata sijaona hata basi.
Hajui, hajaona. Mnunulia mamangu gari.
Yeye mwenyewe basi si awe gari kula alikotoka.
Mbona hujaleta? Iko?
Kwa parking kwani nitabeba kama bagi.
Kitu naweza kuambia. Kitu naweza kuambia.
Muongo. Uko na jaba
Huyu ni mtu mkubwa. Wacha kumdekeza.
Wewe Jonte.
Unafanya huyu anakuwa kama mama boy.
Wacha maneno Wewe mimi nakwambia kitu kwa petrol station.
Mama Miss.
Wapi?
Petrol station.
Ni uhusiano gani uko nayo na nini juu huyu anasema alikupata saa 8 usiku?
Pasta atafute mwambie huyo amtafute huyo pasta.
Hapana, Nita gari yangu huyo nini aje ampatie
Aje naye hapa. Mimi pasta sina uhusiano nao wowote. Ni huyu mwanamke huyu.
Hakuna cha pasta kutafutwa, wasikia? Pasta huyu ndo atamtoa.
Pasta atajileta mwenyewe.
Sasa tu
Yeye ndio atakaye kwenda kumchukua.
Yeye ndio mpishi wa chai.
Yeye anajua. Yeye
Yeye ndo anayemfulia na yeye ndo anajua pale anaweza kumtoa pasta, si tutamtoa wapi?
Unasikia?
Wewe umeketi tu angalia movie venye endelea.
Nikufanyeje mwanangu?
Tumwitisheni huyo pasta aje.
Zabina wewe.
Huyo pasta ndo atasema kila kitu.
Mimi basi natulia naangalia.
Uko na evidence. Mtu kama yeye ni CCTV, hata CCTV kirekodingi inakuanga na video evidence.
Angalia, waona huyu pasta, tutamchukua.
Uko na ushahidi gani?
Niko na ushahidi wote wa kukuona.
Nani? Lete watu waone.
Tumwite wana kijiji.
Wasikia, kwa vile sina simu. Ningekuonyesha kila kitu, lakini
Okay, sawa.
Angalia mama,
sina simu wala
Ebu.
Mama, angalia, nataka uende kwa chifu.
Ebu.
Kamwambie chifu, Kamwambie mzee wa mtaa.
Ama kwa mzee wa mtaa.
Huyu pasta hapa mimi simtaki huyu pasta.
Bas, hiyo ndio itakuwa kazi yangu nitakayoifanya.
Kwanza kule kwa usema kwamba
Sasa wewe nataka uniambie
mabibi za watu vibaya. Sipikiwi mimi siku hizi. Atikisa, lakini watu
ni yapi yenye umeona kati ya pasta na Mama Hamisi yenye inaonyesha yenyewe kuna uhusiano wa kimapenzi?
Hao hata
Ni mambo
Wewe unachangia tu na hakuna kitu umeona.
Siku nyingine nilikuja kapigwa simu na usiku nikaambiwa huyo ametoka Wanaenda beach
Amesema saa 8 za usiku.
Siku nyingine wanashika Biblia.
Amesema saa 8 za usiku.
Nataka uniambie kinagaubaga ni nini. Wacha kusema kushika Biblia kwa sababu hiyo mi nataka
Nyingine wanashika Biblia, wanaongozana, wanateremka kamba wenda huko chini bondeni, wanaenda wakifundishana Biblia, mamake Hamisi na pasta, wasikia?
Haya, incident ingine.
Mlimtoa wapi Mnazareti? Huyu Mnazareti
Mi nataka wachana na nini, nataka unionyeshe kwa sababu mnasema Mama Hamisi juu sitaki si side na yoyote. Nataka unipee incident zenye zinaonyesha ya kwamba Mama Hamisi kuna uhusiano wa kimapenzi ako naye. Juu hiyo ndio shida kubwa iko kati yake na nini.
Sisemi kwamba kuna uhusiano wa kimapenzi, sijaona, lakini vitu anavyofanya ni kama ambaye kuna uhusiano Anafanya Mama Hamisi, kuna uhusiano fulani unaoendelea, kwa sababu siwezi acha nguo za bwanangu mimi nikufulie wewe, na ikiwa wewe ni pasta tu umekuja kuniombea, lazima nianze kushughulikia bwanangu kwanza.
O vitu ambazo anafanya. Ulimuona akifua?
Nimepika chai, ni lazima nianze kumpatia bwanangu.
Kufua ulimuona?
Anaonekana, anaonekana kila siku.
Nilimuona, namuona kila kukicha.
Basi ndio watembea
Mimi ndio nayekaa naye nyumba yake nyumba yangu, namuona na macho yangu mawili.
Anafua nguo ya pasta.
Anafua, Anze za pasta amalize na za mwanangu.
Unasikia ni madharau inaniuma.
Nasikia uchungu kwenye roho yangu. Ni kwa nini mtoto wangu akalipe mahari alafu yeye ndo awe zake zitafuliwa mwisho, lakini za pasta ziko mbele mbele. Huyu pasta ana nini zaidi kushinda mwanangu?
Haya, ni nini kocha? Ni nini ingine? Sijui anasema walifungiana ndani ya nyumba. Ni ukweli ati chai kipikwa?
Anapika chai, maziwa yanaletwa de, anapika chai, lakini mpaka pasta anywe ndio mtoto wangu apate kunywa hiyo chai.
Ati oh, amekuja kufundisha Sunday school ya watoto sijui ni nini.
Siku hizi hata Sunday school baba iko kwangu, iko hapa nyumbani Sunday school.
Kumbe siku hizi nao
Nikuulize, wewe uko na chuki gani na Mama Hamisi?
Sina chuki naye, wasikia? Mimi nilimsamehe na nikamsamehe, Lakini sasa vitendo anavyofanya haviniridhishi.
Umnafiki. Kuna chuki naye nini? Wewe mwanamke mnafiki wewe.
Wasikia?
Tena usiniite mkaza mwanao.
Haviniridhishi.
Umesikia?
Wasikia? Si mwanamke huyu wa kuweka ndani ya nyumba, yamweka tu, lakini si mwanamke.
Huyo ni Huyo mwanamke huyo.
Huyu sio wa kuwekwa kwa nyumba. Na huyu bwanake si amemweka hapo.
Amemuweka, lakini sasa yajitafutia mabalaa yeye.
Umesikia vizuri lakini. Mwajua huyu si mtu mzuri.
Wasikia?
Yale maneno yake tayari.
Si kwamba si mtu mzuri, yeye anakujua mambo yako. Unaona, yeye anakujua zile mbinu zako ambazo unaenda.
Uliolewa kwangu ukiwa na miaka kumi na sita mpaka sasa nimekusoma mpaka ukazaa.
Ile mikato, mikato, mikato.
Kwa nini sikuwa mbaya wakati ule wa kuwa bado uko nyuma?
Minyato minyato usiku wapiga minyato.
Niwe mbaya sasa hivi kwa mama watoto.
Usiku minyato huyo ametoka
Niulize ni nini Nachofanya mpaka nakwambia hivi.
Usiku anatoka.
Na wanatoka usiku hao kama mimi nimeenda kazini.
Punguza mienendo yako.
Nasikia wanapiga minyato yeye na pasta huyo wanaenda hao wanaenda.
Ati nini?
Usiku mnaendanga wapi na pasta?
Nani? Uliniona?
Mama si uliniambia hawa wana
Kwa hivyo wewe unaongelea huyu mtu huyu anakwanga sawa kweli?
Sasa wewe
Yaani wewe uliambiwa na ukaamini.
Aliniambia, alinipigia simu akaniambia ndio hao wanapiga minyato.
Na wewe ukachukua hatua gani?
Wacha Wewe hiyo ulikuwa wapi?
Niko mbali. Niko mbali kazini.
Mbali gani?
Kazini bwana.
Kazini gani?
Eh.
Huyu mtu unajua hii ndio shida ya kuishi na mother in law kwa boma.
Hey, hey.
Na wewe since wewe ni mama's boy, ndio maana umeleta mamako hapa.
Hakuna cha mama's boy huyu.
Huyu.
Mimi huyu huyu juu mimi nilikuwa simuelewi.
Umesikia baba? Huyu aende.
Unaona?
Aende wapi?
Nikasema nikamwambia nini? Mimi nakuwekea security kabisa.
Aende wapi? Naitwa siondoki, ni kwa mwanangu.
Wewe si uko na nyumba ya bwana yako.
Hapa ni kwa
Kuangalie.
Wewe si uko na kwa bwanako.
mwanangu, naitwa siondoki.
Kwenu. Hapa
Wewe si uko na kwa bwanako. Mbona usiishi huko?
Niko na Nililetwa na watoto wangu.
Huyu lazima akae hapa kwa
Umbea.
Mbona ukuje ukae kwa mtoto wako unasumbua?
sababu hapa
Niko kwa nyumba yangu, siko kwa mtoto
Umeacha bwana.
Bwana wako umeachia nani?
wangu. Bwanangu alikufa.
Sasa ukakuja hapa.
Akifa, kwani huwezi kukaa na hiyo plot yako?
Si huyu ndo amebakishiwa mimi anilee.
Eh.
Uende akulelea
Kwani huko
Hapana, akae hapa hapa nikimuona.
Ah, uongo.
Ama kulani huo umbea uje umtie
Chochote kile tunachokula tunakula wote hapa.
Kwa hivyo wewe wataka nikae kule ili haya yako na utaka kufanya
Ngoja nikwambie.
Wewe unataka mimi nimchukue
ufanye.
Wewe ushaikaa ukaona kuna uadui kati ya wawili? Ushai utengeneza nini kati ya bibi yako na mama?
kati ya hawa mimi wangu na mimi nakwambia hapa uhadui umekuja na huyu. Huyu ndo analeta wasama.
Basi simuondoke wewe na Ni nini na mamako?
Huyu ndo analeta shida. Huyu ndo analeta hizi problem zote kwa sababu watu walikuwa wanakaa vizuri, lakini haya mambo kwa sababu ay, pasta nini nini. Mama, si tulikuwa tunaleta pasta hapa, yule mama yule pale.
Akasema ni mweupe hafai, na ni mwanamke hafai.
Ndio, huyo pasta huyo, pasta mweupe namna hiyo, umekwenda jichagulia. Eh?
Wewe unaonekana unapiganga udaku mingi sana na mama yako wewe.
Huyu wa kiume.
Siri hapa ni huyu mama yake arudi kwake na huyu akae na bibi yake hapa.
Haya ndio mafao haya.
Oh, ndo anichiti huyu, si
Kabisa.
Akuchiti.
ndio?
Unaogopa mama yako akuchiti?
Na huyu anichiti.
Akuchiti.
Si hapa security hapa haruki. Nakwambia hapa sasa hii security haruki kabisa.
Oh, we.
Piga kona naye.
Sawa. Wewe tunajua aje uchiti.
Mimi
Wewe uko na security mahali mtu anakuangalia.
Mimi niko sawa, mimi si cheat. Yeye mwenyewe ananijua.
Unajua aje? Unajua aje ni ukweli?
100% yeye mwenyewe anajua.
Mimi
Kwamba huyu
Sasa yeye ndio yuko 100%.
sijui.
mimi ni ustadi. Wajua ustadi waga hawachiti.
Ustadi.
Walimu hawachiti.
Na alikuambia.
Mwalimu wa chuoni.
Ona huyu, vita zote ni huyu mama.
Amefanya mangapi huyu?
Huyu mama mimi huwa hanipendi kabisa. Huyu mwanamke.
Sababu ni gani?
Hapana, hapana, hiyo mimi
Juu.
Sababu ya kutokupenda ni nini?
nakataa.
Iseme sababu ijulikane hapa.
Zile siri zako zajulikana, sio ile minyato minyato yako sasa yajulikana, ndio wasema kwamba si
Huyu baba Hamisi alikuwa na bibi mwingine. Sasa huyu mama akaja akanichukia, hata hiyo connection huyu mama yajua.
Alikuwa na bibi mwingine mahali yenye wewe
Alimleta mpaka hapa, hata alimjengea
unaongelelea ule ama kuna mwingine?
yule.
Na sasa si hiyo Mama Hamisi sio ilipita.
huyu ana revenge, huyu ana revenge, unaona?
Ilipita. Mimi si revenge.
Hiyo sasa ni revenge.
Sasa ngoja nikwambie, hapana, hapana,
Huyu ana revenge. Huyu ana revenge, ndio mimi nimewambia
Hiyo story iliisha.
hamnielewi.
huyu
Tulikubaliana ni nini?
Tukombana misamaha.
Listen, tulikubaliana ni mambo ya mapepo na mambo ya uchawi, mambo iliingizana ni nini nini, tukaombana msamaha
Mhm.
Huyu mama yuwataka aoe bibi mwingine tena.
Na huyu pepo mwingine ametoka wapi? Huyu pepo pasta.
Huyu nyinyi hamumjui vizuri huyu mwanamke huyu.
Ulinipata nikimkalisha nikimwambia oe.
Huyu yuwataka mimi niondoke,
Wewe uko sure ulisikia ukaiona kwamba nataka uwe wewe bibi mwingine?
huyu yuwataka mimi niondoke, huyu mwanamke. Nyinyi hamwamini, lakini mtakujaamini.
Na wewe pia tutakuamini aje hii mambo yote ambayo inasemwa ni ukweli?
Mtakujaamini tu. Huyo pasta aitwe, atafutwe pasta aje hapa, alafu aje aongee venye ambavyo ameongea huyu, aje aongee yote, alafu mumsikilize kauli ya huyo pasta, alafu na huyu mama venye alivyomzabiza bini,
Huyo pasta utakwenda mtafuta wewe, wewe ndo wajua yuko wapi.
Hii saa 8 usiku uliwaona walikuwa wanafanya nini?
na yeye alikuwa yafanya nini?
Walikuwa hapo wako kando ya nyumba, ile nyumba yao anayolala na bwanake.
Hiyo ndio nataka kusikia.
Basi hapo pembe wamesimama. Wasikia? Sasa waliponishtukia ndo nasikia Bwana asifiwe. Baada ya kuwa washaniona.
Unaona sasa hayo mambo.
Na Mama Hamisi, kwani siku hizi njaa inakusumbua aje?
Nikasema ya Rabbi, Bwana akisifiwa si bibi atalaumiwa. Sasa iwaachiwa lawama huyu kwa sababu ni
Wewe uliwapata
Wewe saa 8 ulikuwa unafanya nini nje?
bibi. Mimi nimetoka kwenda kujisaidia, si wajua vyoo vyetu ni vya nje sisi. Sasa nimetoka kwenda kujisaidia.
Lakini mimi nasikia hata nimechoka.
Naona watu tu hapo gizani. Waliponishtukia sasa ndo Bwana asifiwe, nikasema Allahu Akbar, bibi atalaumiwa. Sasa ujue lawama itakuja kwako. Yule amesifiwa, lakini wewe utalaumiwa.
Yule amesifiwa yeye
Huyu mama
Yeye atalaumiwa.
atalaumiwa. Ehe.
Ukisikia Bwana asifiwe, bibi alaumiwe. Ni hapo sasa. Muulizeni vizuri.
Position ilikuwa ni gani yenye uliwakuta wameshikana, wamekaribiana?
Wamekaribiana kabisa. Bwana ndio huyu, bibi ndio huyu. Waliponiona ndio wanarudi na nyuma. Bwana asifiwe. Nikasema ewa, bibi atalaumiwa.
Bibi atalaumiwa.
Sasa lawama kwako.
Huyu mwanamke mimi amenichokesha.
Mama Hamisi, hii maneno ni ya ukweli.
Maneno ni ukweli, unasikia maneno ya ukweli.
Wewe ulikuwa wapi saa 8 usiku?
Mimi nilikuwa niko kazi.
Alikuwa hayuko, yuko
Kazi.
Mimi kazi zangu za usiku.
Kazi unaenda night shift.
kazini.
Sasa Mama Hamisi, hii
Mimi kazi zangu za usiku.
Kazi yako ni
malalamishi ni ya kweli ama ni ya uongo?
Ni ya uongo.
Unajua wewe pia hatuwezi kuamini ati tuamini tu.
Waga nimetoka
Msiniamini, lakini ukweli wangu uko vile vile. Mimi huyu mwanamke yanisingizia.
Kama nakusingizia ukweli uongo, twataka pasta aje hapa, aje atusuluhishie ni kweli ama ni uongo.
Mimi hayo maneno. Sawa, mtafuteni. Mbona mimi niko tayari na hilo?
Mimi nilisema siku ya Bwana kusifiwa, bibi alilaumiwa. Ndio leo sasa twamtaka pasta hapa.
Sasa ni pasta sasa.
Pasta.
Huyu pasta ndo tunamtaka hapa. Pasta na huyu. Alafu watuambie vizuri na kama hakitaeleweka pasta ataenda na
Nilipiga tu Allahu Akbar, kumbe kazi ya mamangu ndio ile.
Kwa hivyo before ufike uliwashtukia ama wewe before ufike?
huyu pasta tutamwita.
Mimi hata walinishtua kwa sababu niliona labda ni mwanga amekuja ywa wanga, kumbe ni watu hapo kwenye maombi, mpaka nasikia Bwana asifiwe.
Ala. Kwa hivyo Mama Hamisi siku hizi umeshakuwa suruali moto.
Unaona sasa?
Mimi hata sina la kuongea.
Mimi niwaambia huyo msimuone eti ni mpole mpole.
Mimi nataka huyo nani, nataka huyo pasta. Nataka huyo pasta aletwe. Haya, akifika hapa sasa mumuulize.
Na huyo pasta mimi nakwambia atakuja kula bakora.
Sasa atakayemleta pasta nani? Tuchagulie hapa. Atakayemleta pasta
Mtoto wako.
Wewe ndio ukamtafuta huyo pasta kwa sababu wewe ndio ulimleta hapa.
Nitamtafuta wapi?
Mimi naleta fimbo tu za kumchapia pasta.
Sasa unataka kumchapia hapo.
Kula bakora.
Lakini nyinyi mko na maneno.
Huyu pasta paka ni mkule bakora kwa sababu ni madharau makubwa sana. Mimi mzee kama mimi unanifanyaje madharau namna hii? Mimi boma langu halina raha.
Huyu mama amenichokesha mimi yani.
Haya, wanibeba. Kukuchokesha ni wewe wanibeba, wanibeba.
Huyu mwanamke amenichokesha yani, huyu mwanamke
Ukipika wala kwako. Mimi nami napika kwangu nala. Haya, nakuchokesha na yapi?
Ni kale kasiri kalijulikana sasa.
Ni hapa kasiri sasa ndio hii.
Wachokeshwa na yapi?
Wachokeshwa na hii kujulikana.
Wewe unasema Ati ulinyimwa chakula, bibi yako amekataa kupea chakula.
Na yapi?
Saa 10 umeenda kwa kibanda. Si mamako ako hapa anasema anapikanga. Mbona ungeenda kwa mamako?
Sasa nitabishaje mamangu saa 10 usiku? Kwani mimi ni huyo pasta? Huyo pasta ndo ana tabia.
Wachana na mambo ya pasta kwanza.
Pasta ndo mwenye tabia ya kuamsha watu na usiku hapo.
Option. Enda kwa mamako, mamako hawezi kosa kupika.
Mimi nitambisha, mimi mtu na akili zangu nitabishaje mamangu?
Kibanda ya saa 10 unaenda wapi?
Nini usiku eti mama nipe chakula wakati mimi nina mke wangu.
Hawezi, hawezi, kikwetu ni vibaya, kikwetu ni vibaya.
Hiyo ni makosa.
Ukishaoa sawa sawa, ni mgonge bibi yako akupe chakula. Sio mama yako.
Akikataa maybe utoke uende.
Nyumba yako.
Mimi iweza nigongea nikiwa niko na babake, lakini nikiwa niko peke yangu hawezi nigongea.
Kama ni kwako Kama ni kwako huko ni sawa. Hapa kwako anagonga, unatoka nje na amesema ingie ndani.
Hapana, kwani mamangu atanipikia chakula? Huyu ndo anapaswa kunipikia mimi chakula.
Kwa hivyo wewe waridhika, mimi ni msavu mtoto wangu chakula na bibi yake yuko amelala.
Hata nisavu vipi Wakati yuko.
Si ni mtoto wako.
Sasa huyu akasafu pasta, mimi nisafu na mama.
Wewe nani alikwambia amesafu pasta?
Nakwambia huyu pasta atakuja kula babakora. Utajua.
Wewe unakuanga na kichwa mzuri wewe.
Fimbo. Fimbo.
Wewe uko na tu machungu tu ingine ndani yako. Na pia huyu Mama Hamisi pia wewe tuwezi kukuamini.
Sawa.
Hapa in fact hatuamini mtu mpaka tujue.
Sawa.
Mpaka sote tuwe tumekusanyikana hapa. Tukiwa sote hapa tutajua muongo ni nani.
Anafanya mpaka sasa
Hii kamera yako ni kaa lens ni chafu.
Iwe chafu iwe safi, nataka sote tuwe hapa ndio mjue ukweli wa mambo.
Mimi kanisa nitalifunga. Funga ile kanisa. Kwanza leo jioni naenda kuligonga misumari mlango sifungue.
Sasa wewe mbona ufunge kanisa? Kanisa ndio imekukosea.
Sasa huyu pasta kwani?
Ah, kanisa imekukosea.
Sio sema amekosea na pasta.
Sasa pasta ndo mwenye kanisa ama wewe ndo ulijenga? Lakini wewe pia saa nyingine brain zako zinafanya. Wewe ndo ulijenga kanisa ama pasta ndo alijenga kanisa?
Ni hili kanisa nilijengea kwa ajili ya wanakijiji, lakini pasta ndo anasimamia pale.
Sasa kufunga kanisa inahusianaje na pasta?
Sasa Adabu chache za huyu pasta, si unafunga kanisa ndo akija sasa tunamshika yule pasta. Mama, huyu pasta lazima tumlindie wanakijiji. Sisi wanakijiji tumemchoka. Hatumtaki kwenye hii.
Wanakijiji
Nikitoka hapa naenda kijiweni.
Yaani huyu mtu anakupenda kiasi hiyo.
Naenda kule nikawaambia
Sema tu
Haoni mkaza mwanangu vile anavyopendwa. Haoni.
Huo bibi mwenye
Mimi hanipikii mimi nampata cha pesa, namwambia jipikie chakula, mimi natoka. Kwa sababu mimi hata nikamwambia vipi hawezi nipikia chakula. Lakini wachungaji yeye Nakwambia nitakuja na thermos ya chai nitaipiga teke paka wachungaji wakimbiane hao wachungaji.
mwenyewe unajua mtu pia ajichanganya.
Na mimi nimekwambia pastor paka nimchape.
Wewe mwenyewe unasema unafanya kazi usiku. Hiyo usiku unataka chakula. Hiyo usiku saa 10 unarudi kwa nyumba ukule nini na unafanya kazi usiku?
Baridi wewe unafikiri wewe kazi yake soja.
Soja mtu anafanya kazi hadi saa 10 ma.
Si tutashangaa na huyu mtu. Mara yeye Oh, wewe ni watchman.
Basi unakuja
Yaani uache kazi ukuja tuone bibi ndo urudi.
Kwani mawatchman wanafanyaje? Wewe utashinda na geti mpaka asubuhi, usimama na geti bibi amelala
Yaani umeacha geti huko inajilinda, wewe umekuja kuona bibi.
Si lazima nikaangalie, nalinda mara mbili.
Huyu mtu ni kama kichwa yake ifanye vizuri. Na chanzo fanya hivi.
Nyinyi nikalinde geti niwachie pasta mke wangu kwa nyumbani.
Sasa
si lazima niende nirudi ni rotate.
Yaani
kama mzee anaruhusiwa kufanya kazi kama
yaani juu pasta yako kwa boma, eri ufanye usiku kuwe busy.
Rotate kwa sababu mimi simwamini kabisa. Huyu mtu tokea mama mimi nisikie zile fununu fununu zake. Mimi sina amani kabisa hapa. Sina amani hata hawa wenyewe hawa. Hawa wenyewe wamekuja hapa lakini mimi roho yangu imepasuka kabisa.
Haya, kwa nini baba?
Sina amani kwa sababu
Zina maana tumekuja kukusaidia.
Mmekuja kunisaidia gani? Nyinyi ndio mmekuja kunilagai, nyinyi ndio mmekuja kunimaliza ama mmekuja kunisaidia? Mimi ndo wakaribisha, lakini mimi roho yangu hata hakuna. Juu huyu kwanza, huyu mtu huyu. Unakumbuka wewe ulikuwa ukiwekea na miguu na mama Hamisi pale mkianza kushikana shikana pale, eh?
Wapi?
Uliniona wapi?
Wewe ulimuona?
Haukumbuki ile wakati ule paka nini wakiwa wanalala pamoja kule nini?
Nakumbuka Wakilala hivyo
Wewe unakumbuka uliona?
Nilikuwa na banana mguu na yeye.
Bahati mbaya niliona na mimi mmebadikiziana mguu nikitoka.
Sasa basi hapa sasa nimekaribisha majanga sasa mama, kwanza leo basi ni majanga haya.
Umeyaita tena.
Nimeita tena.
Mimi nikabanana na mama Hamisi.
Wewe uliona?
Kwani Kwani ni siri si hata huyu mwingine, huyu mwingine, huyu mwingine.
wewe unachangia nikaa wewe
Huyo si alikuwa hapo.
Huyu Mnamuona huyu penye ndevu zake zimesimama alikuwa hapa.
Ni lazima atapetape kwa sababu alikuwa hapo, ndio atatajwa, ndio atatajwa.
Nikifanya nini?
Ndevu zimesimama ati nikifanya nini? Huyu kwanza ndio alikuwa anaenda shopping akifanya fanya mavitu ma shopping akimletea huyu na mama Hamisi wako kwa nyumba pale kwa balcony. Mimi roho yangu inaungua, hao
Wanatamba.
Roho yako inaungua na uko na bibi, ulikuwa na
bibi mwingine gani wakati kama bibi ambaye nampenda mimi?
Wewe mama, mimi nikaekeana tukakumbana. Huyu anatuletea shopping ndo asukume.
Mlikuwa
Ndo asukume ndoa yangu na mama Hamisi.
Juu ya mkeka, juu ya mkeka.
Yeye alete.
Eti wageni wamelala na bibi yangu kwenye balcony, eti mlala ti na mkeka. Nyie wageni gani?
Na wewe ukachukua hatua gani?
Na?
Ulivyotuona?
Ati waniulize Wewe mama si
Roho ilikuwa inakuuma.
Heshima tu, heshima.
Wewe si ulikuwa unaenda kwenu?
Unajua
Wewe si ulikuwa unaenda kwenu mkaniingililia mkanipiga na huyu mtu wako sasa amekuja tena umenuka mbio. Ulipoona wageni wale wakuja umenuka mbio. Wewe kazi yako kupokea wageni. Umenuka mbio na kimbelembele chako kuna chota maji umefanya nini? Haya kawekea maji waoge. Maana sasa ushawaona watu.
Oh, sawa mama Hamisi, tutayarishie maji tuoge.
Na ya maji mimi.
Peleke hadi kwa
Aweka kwa bafu tunataka kuoga.
Ya unga itaisha.
Na yaka pilipili au maji.
Itaisha.
Ndio nini ukiweka pilipili ndio nini ifanyike?
Na ile jua mkioga hayo maji mtasikia nyinyi. Pilipili.
Kwa hivyo ya pasta yameisha, bado haya.
Ah, yamenuka haya. Hakuna ya pasta ameisha, pasta yako mbele lakini haya kuna haya mengine nayo. Hatujasahau.
Huyu mtu kichwa yako haijai nini?
Sisi wote tunasamehe lakini hatusahau. Mimi nasamehe lakini sisahau.
Kichwa yako ushaikaa ukafikiria ati wewe unatuletea shopping ndio mimi na mama Hamisi tulale pamoja.
Huyu kwanza alikuwa na yule msichana yule msichana nani? Anaitwa nani yule msichana yule? Yule mfupi, Chamwilu.
Chamwilo, Chamwilo, Chamwilo.
Wakienda na gari ya nini pesa zangu kwanza nyinyi mliniibia pesa. Wewe na Chamwilu mlikimbia na pesa yangu 2 million. You remember? Mumekuja mumejileta sasa.
Wewe unajua Chamwilo ako na miaka ngapi?
Tunaanza na hii kesi yani upya. Amejileta 2 million. Yule mwanamke alinibakura pesa zangu, nilikuwa nimetoka bank. Mama nakumbuka hiyo wakati.
Nakumbuka ulikuja ukanielezea mwanangu, nakumbuka.
Wakanishika shingo, wakanishika shingo na huyu.
Hizo pesa zilikuwa Hizo pesa hata zilikuwa zako uliiba.
Wakanishika shingo na huyu. Wananiuliza ati hizi pesa umezitoa wapi?
Wakuue mwanangu.
Tuonyeshe karatasi juu. Naambia sasa hii pesa ina karatasi gani na yeye yenyewe ni karatasi.
Si uliiba.
Yule mwanamke akabakura akakimbia.
Sasa pesa hiyo pesa ikija huwa na karatasi
Ndio hiyo pesa ikija na karatasi gani na pesa ni karatasi. Nyinyi yani mnaona mimi Wapi?
Na si uliiba. Si uliiba pesa.
Wewe ndio uliiba pesa na ule msichana. ama mimi Nyinyi mwajua zile pesa nilizitoa wapi?
Lakini huyu mtu anakuanga sawa kweli. Mama Hamisi, huyu ndo mtu uliona kwa hii dunia.
Alitoroka na pesa akaenda
Yeye na mamake akili zao ni hizi.
Oh, unasikia sasa?
Okay.
Ana raha. Ana raha.
Watu wake washakuja, watu wake washakuja.
Ana raha. Shakuja. Haya kakarange sasa.
Utaonekana maana tena. mtoto wangu.
Kakarange nendeni mashopping.
Ah, nendeni mkakarange kuku mwamalize kwenye banda.
Mtu wa shopping.
Huyu ni wa shopping.
Mtu wa shopping.
Hiyo ndio kazi yako.
Haya fanya shopping mshakuja.
Huyo ni kibasugu cha mtu madukani kikileta tu.
Na nimesema ile hiyo deposit nipewe.
Bora kile.
Wacha kuniita kibasugu.
Ndipo sio dai wenyewe.
Sasa wewe ndo unatumwa dukani kwa tomato, chumvi.
Wewe